KTN News, Nairobi.
Kwingineko, kamati ya bunge ya afya imetia dosari mchakato wa mpito kutoka bima ya afya ya awali ya NHIF hadi mamlaka ya afya ya umma ya SHA kutokana na mtazamo wa ukosefu wa uwazi na mianya katika shughuli nzima. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Endebess Daktari Robert Pukose pia ilihoji usalama wa taarifa za watumiaji na wanaotoa huduma kupitia mfumo wa kidijitali wa mamlaka hiyo. Gloria Milimo na taarifa zaidi.
Mchakato wa mpito wa kuhamia mamlaka ya afya ya umma SHA kutoka bima ya afya ya awali ya NHIF unaendelea kuibua maswali chungu nzima. Katibu katika Wizara ya Afya Harry Kimtai na maafisa kutoka mamlaka ya SHA Jumanne wakikabiliwa na wakati mgumu kushawishi kamati ya bunge ya afya kuhusu hali ya kuboresha matumizi ya mtandao na vilevile waliopewa kandarasi ya kutengeneza mfumo utakaotumika na mamlaka hiyo.
The Ministry of Health commenced the procurement of the Digital Health Superhighway that is designed to automate the entire healthcare ecosystem, from registration, healthcare empanelment, healthcare service provision, up to drugs distribution.
This procurement of this integrated system, who is the provider? When was it issued? Where is the tender document? What is the cost? And this we've asked so many times. Can we get these details today?
I've seen that this system will also do claims management. In the law, there was a very important issue about claims being outsourced. If it's outsourced, will may, and may still allows me to say if. So if it is outsourced, will it still use this system? Will whoever it is outsourced still use this system?
And what is envisioned is this system will automate most of the claim. Now, there might be some specific scenarios or specific areas where the claims will also need to be rechecked or relooked at by an expert, and that is where the may will come in.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, mfumo unaotumika kwa sasa ambao utaunganishwa na mfumo wa Digital Superhighway utatoa huduma mbalimbali kwa wanachama wa SHA na vilevile uidhinishaji wa huduma miongoni mwa huduma zingine.
All personal and institutional data is encrypted and only decrypted or used upon provisions of the content from the data subject. NHIF and SHA are registered data controllers with the Office of the Data Protection Commissioner.
Kadhalika, kamati hiyo ilihoji kwamba mfumo wa uongozi unaotumika kwa sasa katika mamlaka hiyo unasalia kuacha pengo katika shughuli ya uwajibikaji miongoni mwa wafanyakazi, ikizingatiwa kwamba kandarasi wanazotumia ni zile walizoajiriwa nazo chini ya NHIF ambayo ilifutiliwa mbali na mamlaka ya SHA.
The human resource transition is a process which is still ongoing. And originally this was given as a mandate, one of the mandates of the Transition Committee, and we are awaiting the full report of the Transition Committee, which includes an employee transition advisory, which is going to come to us by the 8th of August. But in general, we are still going to be in full compliance with the law in terms of giving current NHIF staff priority when it comes to onboarding them onto the Social Health Authority.
Hadi kufikia sasa takribani watu 464,263 wamesajiliwa chini ya mamlaka hiyo. Gloria Milimu, KTN News.
Na mtazamaji, ukiyatafakari hayo, wandani wa naibu rais